Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Umu Shifa tunatoa huduma zifuatazo: dua kwa matatizo mbalimbali, njoo jipatie dawa za asili zenye kutibu magonjwa mbalimbali kama vile vidonda vya tumbo, mgongo kuuma, kiuno, ngiri, UTI, miguu kuwaka moto, ganzi, kushindwa kumiliki tendo la ndoa au kufika mwisho haraka. Tuna masaji maalum kwa ajili ya mgongo na kiuno. Kubwa zaidi, ushauri ni bure. Tunapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Ukifika tu ulizia Umu Shifa. Wasiliana nasi kwa namba 0625 57 52 72. Umu Shifa, njoo tukuhudumie.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, ikiwa leo ni siku bora, tuko katika eneo hili kufuatia klipu iliyoruka kwa mara ya kwanza kabisa Maalim Shabani Online TV tukiwa tuko hapa kuja kuwapa msaada hawa mdogo kutoka kwa ndugu yetu mmoja ambaye yuko nchini Uingereza. Wengi limewagusa hili kumkuta dada huyu na mumewe na familia yenye watoto takriban sita, na nyuma yangu hii ndio nyumba ambayo wao wanaishi. Kilio kimesikika kufuatia tukio hili la kurushwa na Maalim Shabani Online TV. Wengi limeanza kuwagusa, na sasa tu kwa uchache tumelazimika kuja hapa nikiwa na Maalim Shabani mwenyewe, lakini pia mengi utataka kuyajua, kipi kimesababisha sisi tuweze kuja hapa. Labda Maalim Shabani, tumekuja tena hapa kufuatia mara ya kwanza tukio hili kuliongoza wewe na kuja kuleta tasadaku ndogo hili, labda kipi kimeweza kutuleta hapa kwa mara hii nyingine?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati, wapenzi watukufu, kokote pale duniani mlipo, wapenzi wa Maalim Shabani Online, sisi tumekuja tena kwa mara nyingine tena. Tulikuja mara ya kwanza kuja kuona hali ya ndugu zetu, na tumekuja tena kwa mara nyingine, watu waliguswa, walitoa cha kutoa, na tumekuja tena mara nyingine baada ya watu kuguswa, kuna jambo wametoa.
Taib. Naam.
Kuna ndugu yetu akaniambia, Maalim Shabani, nimeguswa mimi na hili jambo, mshanifahamu.
Naam.
Basi akatoa shilingi 324,300.
Naam.
Alipoitoa ile pesa akasema wapelekee, mpelekee Bwana Juma. Bahati nzuri tumefika hapa, Bwana Juma ametoka, lakini tumemkuta mkewe, na sisi tukasema hapana, tutaifikisha hii amana.
Mkewe. Naam.
Lakini ufikishaji wetu wa hapa si kuja kumkabidhi ile pesa, ila tutamkabidhi aihesabu hii pesa ni 300,000, ila tutatoka tutakwenda kulipia matofali, japo tupate chumba kimoja cha kujistiri Bwana Juma na familia yake.
Pesa. Naam. Naam.
Hilo ndio lililotuleta tena kwa mara ya pili.
Na mtazamaji wa Maalim Shabani, kama hivi ambavyo umeweza kusikia maelezo haya ya Maalim Shabani, huyu ndugu yetu kutoka kule nchini Uingereza, naye ni mwingine huyu akiwa ameguswa na jambo hili. Hata wewe sasa unaweza ukachangia kwa kuhakikisha kwamba hii nyumba ya ndugu yetu hapa inainuka sasa. Ikiwa huyu ameanza na kidogo hicho alichojaliwa, tutaenda kununua tofali, lakini yote pia haya utaweza kuyaona kwa sababu tunataka kufanya hatua kwa hatua kwa kuthibitisha na kuhakikisha kwamba kile ambacho unakitoa basi kinafanya kazi. Maalim, tunategemea kwenda kwenye tofali sasa.
Tunategemea kwenda kwenye tofali na pia tuna majambo machache kidogo tu ya kumuuliza machache.
Naam.
Kabla wengine wanataka wamjue. Au unaitwa nani?
Basi Mwalimu, ungekaa hapa.
Hawa Juma. Mashallah, Hawa Juma. Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah. Ndugu yangu mtazamaji, tupo na mama yetu, dada yetu hapa, na hali kama mlivyoiona kwa ufupi, Bwana Juma alikuwepo Maisha ya kawaida, kipindi cha nyuma alikuwa si Muislamu. Ala kuli hali, sisi tunapita, huduma yetu kwa jamii huwa haichagui, tulisema haichagui aliyekuwa Muislamu asiyekuwa Muislamu. Ala kuli hali, sisi tunamsaidia kwa mtu kwa hali yoyote. Kiufupi kwamba sisi tumekuja kukupa shilingi 324,000 kwa ajili ya kulipia matofali na kuendeleza haya majambo hapa. Sawa sawa. Shekhe, ile pesa hemu ilete tu.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Allah.
Hii pesa ni 300,000 kama sikosei. Ukiona hii clip, ile amana uliyotuma imefika taslimu hii hapa shilingi 300,000. Ndugu yetu mwingine pale, dada yetu kutoka nchini Marekani alituma dola 20, jumla ilikuwa ni shilingi 300,000 na ushee. Sasa hii pesa tutatoka nayo kwa ajili ya kwenda kulipia tofali, alimradi ianze kusimama japo chumba kimoja, na insha Allahu taala sisi hapa hatuna la ziada, tunakwenda tulirudi kurejesha mrejesho kwa Bwana Juma kutokana na mguso walioguswa watu na watazamaji. Ndugu yangu mtazamaji, hali ya kwa Bwana Juma sio shwari hivyo. Huu unavyoona ndio mlango wenyewe, huu ni mlango shekhe. Huu ndio mlango umeweka hapa, sio pazia. Yani usiku mlango unabanwa, huu umeweka. Ala kulli hali watu wanaishi. Na humu tulipaonyesha, kameramani wangu anaweza akasogea akaonyesha sehemu wanapolala hawa watoto. Shehe, unaweza kasogea karibu shekhe, ili watu waone mazingira ya humu ndani. Sogea, chukua kote huko ndani, alimradi watu wapate kujionea. Humu ndipo wanamolala hawa watoto wawili wa kiume. Subhanal Malik al-Qudusi. Ikinyesha mvua ya maana hapa hakuna kitakachokuwa salama. Ndugu yangu mtazamaji, sisi tumekuja kulipia zile tofali 300 kutokana na watu kuguswa kwao. Mimi nasema hatuna la ziada. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa, na wewe utakayeguswa basi tusogeze tupate hicho chumba kimoja wapate kustirika ndugu zetu. Hatuna la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekuja kulipia tofali hapa bwana, kwa zile tofali za Sheikh Juma, alimradi Mwenyezi Mungu ajalie japo kipatikane sehemu chumba kimoja cha kustiri. Kama tunaona tumekuja kwa mafundi, tulikwenda kule tukaonana na mkewe, yeye mwenyewe tukamkuta hayupo, lakini tumefika eneo tumekuta tofali, alhamdulillah, bei nzuri, tofali nzuri, bei nzuri. Tofali hizi ni shilingi 950, unapelekewa mpaka site sehemu pako. Na hata watu wengine pia wakitaka tofali bei rahisi tutaambiwa tuwalete katika sehemu za tofali bei rahisi. Ndugu yangu mtazamaji, hali halisi kama unavyoiona, maisha halisi ya mtaani ya ndugu zetu, na sisi tumekuja hapa kulipia tofali za Bwana Juma japo apate chumba kimoja. Inshallah taala, ndugu yangu mtazamaji, ukiguswa na wewe na maisha ya Sheikh Juma na Bwana Juma, basi na wewe unaweza ukatoa chochote, alimradi tusukume gurudumu kutegemea ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukitokea hapa maeneo ya kuuza matofali, hatuna la ziada. Na mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Usisahau kufuatilia maisha halisi ya mtaani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah.